السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tumerudi tena katika mfululizo wa muhadhara wetu kwa siku ya leo, lakini kipindi cha pili au majlisi ya pili. Baada ya kutafakari, nikaona kwamba nibadilishe mfumo wa kimazungumzo, badala ya kutaka kuyazungumza yote niliyokusudia kwa haraka haraka, nikaona iliyo vizuri nizungumze baadhi kwa taratibu, kwa kuwa mengi katika yale niliyokusudia nimeyahudhurisha tayari, hasa katika fatawa za wanawachuoni. Wa ila wakati tulionao haututoshi leo na kesho. Kwa hiyo yale nitakayozungumza kwa utaratibu yatakayobakia inshallah tutazungumza katika darasa zetu tutakazozifanya katika Mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya. Kama kuna mambo muhimu itakuwa hatukuyamaliza tutamalizia huko, lakini hapa tutaendelea kama kawaida leo na kesho insha Allah. Kwa hiyo tutakwenda kwa taratibu kwa ajili ya kujadili yale tunayosoma. Kuna mambo matatu sasa hivi nataka niyazungumze, au nukta ya moja na vitu vitatu. Sisi tumetuhumiwa kwamba ni salafia jadida, pia tumetuhumiwa kwamba ni aljamia, pia hizbu salafi. Barahiani na watu wake wakiwaona masalafi majadida wanawaita hivyo kwa dhulma na uadui. Hawa majadida maana yake nini? Salafia mpya hawa. Shekhe wao Muhammad Aman al-Jami na Rabiul Madkhali ndio wameanzisha hiyo. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema hao majadida hao. Mimi nawaambia kitu kimoja, ukimsikia mtu yeyote yule popote utakapokwenda asema jamia, kwamba hawa ni jamia, ujue hizbi, ujue huyo ni hizbi, wala usipate shida. Tayari tunajua kwamba huyu ni mtu amejilenga katika mrengo gani. Hii jadida wenyewe wanatumia hapa Tanga, ni istilahi ya Ansari wa hapa Tanga, lakini kwenda mahali pengine ukuta maneno haya. Salim Barahiani ameyachukua kwenye mitandao akayaleta hapa, lakini hutapata mwana wa chuoni yoyote katika wanawachuoni wa Ahli Sunna anayewaita as-salafiyin kwa jina la salafia jadida, hakuna. Mimi natoa challenge hii, tunatoa challenge hiyo kwao, na ndio maana kwenye hiki kitabu ameshindwa kuleta kauli, japokuwa mwanachuoni mmoja anayetamka maneno haya kuwaita as-salafiyin. Ni yeye kaungaunga maneno na baadhi ya vijana wa kihizbi. Tena yeye anakwepesha tu, lakini wenzake yule Ashaiji kwenye kitabu chake amemuita kwamba alianzisha salafia jadida ni Albani. Wenzake kule Kenya walilibeba hili, wakawa wanasema hivyo hivyo, wakiwaona salafiyun wanaita Albaniyun. Bahero Huyu Bahero nimemtaja tu, pengine mwenyewe atafufurika kwamba katajwa, lakini haya maneno akikaa juu ya mimbari kwa akiyasema hawa albaniyun, kwa sababu wamemezeshwa kwamba huo salafia jadida aliuanzisha ni Sheikh Al-Albani yule Ashaiji kwenye kitabu chake katika makala zile za mwanzo kabisa ya miaka ya 2007 mimi niliandika haya maneno, lakini yeye kwa sababu tayari kashawabebesha watu kwamba Sheikh Albani ni Sheikh wa Sunna, kwa hiyo baadaye kuja kukhalifu hili ikawa ni ngumu. Kwa hiyo akawa hasemi kwamba ni Sheikh Al-Albani, yeye anakwenda ni Muhammad Aman al-Jami Rabii al-Madkhali, anamkopesha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Wa illa utamkwepa vipi Sheikh Al-Albani na yeye humsifu Sheikh Rabii, anamsifu Sheikh Muqbil, na anasema mwenye kumfanyia tani Sheikh Rabii au Sheikh Muqbil ni mmoja kati ya watu wa aina mbili, ima jahil au sahibu hawa, mtu wa kufuata matamanio katika ahlul ahwa, watu wa bid'a hawa. Huyo ni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sasa hawa wanatuita hivyo na wanatuita pia vile vile aljamia. Sasa kuhusu aljamia, kama alivyotaja Salim Barahiani kwenye kitabu chake kwamba kundi hili laitwa pia lifahamika kwa jina la aljamia, na wewe jina lolote unalotaka waite tu, ili mradi maadamu kundi lipo wewe waite tu kwa jina lolote. Nimesema hivyo. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipoulizwa kuhusu aljamia akasema maneno haya: والشيخ محمد أمان الجامي والشيخ ربيع المدخلي وكل مشايخ المدينة من المشايخ السلفيين المعروفين لدينا بالعلم والعقيدة السليمة، وأوصي الشباب بالاستفادة منهم وقراءة كتبهم وطلب العلم عندهم. مشايخ wote Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi al-Madkhali na mashekhe wote wa Madina ni katika mashekhe wa kisalafi wanaojulikana kwetu kwa elimu na itikadi iliyosalimika. Ninawahusia vijana kupata faida kutoka kwao na kuvisoma vitabu vyao na kutafuta elimu kwao. Waman qala anhum jamiyatun, Ibn Baz asema hivi, waman qala anhum jamiyatun faqad sabaquhu aslafuhum indama qalu innana wahabiyatun, na mwenye kuwasema wao, kuwaita wao jamia, tayari basi ajue kuwa walishamtangulia yeye watangulizi wake waovu wakati waliposema kwamba sisi ni mawahabi. Huyo anayesema kwamba hawa ni jamia, watangulizi wake ni wale wanaotuita sisi kuwa ni mawahabi. Mwajua wanaotuita sisi kwamba mawahabi hao, mashia na masufi na wengine katika watu wa bid'a. Nadhani mmelisikia ile wakati nikizungumzia rududi zile za Abu Eid kuhusu hili jambo la uwahabi. Kwa hiyo hawa Ibn Baz asema hawa wanaoita watu kwamba hawa jamia hawa walishatanguliwa na wenzao hawa mfano wao, wakiwaita watu kuwa ni mawahabi. Fanaqulu lihaulai ala fahmihim, sisi tunawaambia hawa kwa mujibu wa ule ufahamu wao vile vile walivyo, vile walivyo wao, tuna zile akili zao zile, tuwaambie hivi, nahnu wahabiyatun jahami. Haya sasa sisi ni mawahabi tena majamia, semeni mnalotaka. Tunazungumza kwa mujibu wa akili zenu, lakini kulluna jamia liannaha mustalahun jadidun ikhtara'ahu juhal, kwa sababu ni mustalahi mpya, ni msemo mpya wameuzua wajinga. Yuriduna qadhfa da'wati Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, wanataka kwa sababu wanataka kuitukana dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Fakulluna jamiyatun wahabiyatun liannana salafiyin, kwa sababu sisi ni masalafi insha Allah. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa siku moja, akaambiwa, Sheikh, kuna kundi limejitokeza laitwa Jamia, Pia wewe wanakuita hivyo hivyo kwamba wewe ni jamia, kwa sababu hawa watu hawana adabu, unajua. Huku hawa wakina Barahiani hawa wanajificha ficha, hawataki kujitokeza, lakini wale wenzao wale wanaoingiza kina Ibn Baz, kina Al-Abadi, wakina Al-Fauzani, wote wanaoingiza kwenye kundi hilo wote. Sasa huku huwezi ukawaingiza hao alafu soko lako likanoga ukapata faida kwenye soko lako, kwa sababu tangu hapo nyuma ulikuwa bado hujapata fikra hizo, ulikuwa umewaaminisha kwamba hawa mashekhe wa sunna. Lakini hawa wanawaita mashekhe wa sunna, hata kule Arabuni wanawaita mashekhe wa sunna hawa katika yale mambo yao wanayotaka. Yanapokuja mambo mengine tutakayoyataja insha Allah kwenye majlisi nyingine, basi wao wana mashehe zao tofauti na hawa, na hawa wanawatukana, wanawaita ni ulamaul haidhi wan nifas. Hao ni mashehe wa hedhi na nifasi. Utauliza maswali kuhusu hedhi, nifasi, tahara, nini, najis, vitu hivi ndio ushehe wao huko huko. La yafqahuna alwaqi', hawajui ulimwengu. Kwa hiyo mambo ya kilimwengu wana mashehe zao. Sasa yanapokuja mambo kama hayo ndio utakuta wanawatukana mashehe hivi. Sasa Sheikh Al-Fauzani rahimahullah ta'ala aliulizwa kwamba wewe pia wanakuita jamia. Sheikh Al-Fauzani anasema hadha min babi al-hasadi wal-baghdha'i, huo ni mlango wa hasad na kuwachukia watu. Fima baina baadhi an-nas ma firqatun jamia, hakuna kundi linaloitwa jamia. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala naarifuhu min ahli sunnah wal jamaa yad'u ila Allah azza wa jalla ma jaa bibid'atin wala bishay'in jadid. Anasema Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala, Sheikh Muhammad Aman al-Jami Allah mrehemu, sisi tunamjua yeye ni katika ahli sunnati wal jamaa, analingania kwa Allah na hakuja na bid'a wala jambo jipya, hakuja na bid'a wala jambo jipya. Salim Barahiani asema amekuja na salafia, usalafia mpya kwenye kitabu chake, ameanzisha usalafia mpya. Sheikh Al-Fauzani asema hakuja na jambo jipya. Nadhani mtakuwa mmeelewa eh? Kitu gani sasa? Lakin hamalahum bughdhuhum lihadha ar-rajul annahum wada'u ismahu wa qalu firqatun jamiyatun مثل ما قالوا الوهابية هذا عادة أهل الشر. Lakini chuki zao ndizo zilizowapelekea baadhi yao kumchukia mtu huyu na wakaliweka jina lake na wakasema kundi la jamia kama walivyosema hawa ni mawahabi. Hii ndio kawaida ya watu waovu. Watu gani wenye kawaida hiyo? Watu waovu, ahlu shar. Kwa hiyo nyinyi msio na wasiwasi, mkipita huko jamia jadida, hiyo ndiyo ada ya watu wa shari. Watu waovu wako namna hiyo. Nataka mfahamu hilo eh? Alhasil innana ma na'rifu ala hadha ar-rajul illa al-khair, wallahi ma arafnahu illa al-khair. Alhasil, mwisho wa yote ni kwamba sisi hatumjui mtu huyu ila kwa kheri, na ninaapa kwa Allah hatumjui mtu huyu ila kwa kheri. Lakini mwisho akatoa challenge hapa. Tangu mwaka huu aliposema maneno haya, hakuna kijihizbi chochote kilichojitokeza kikajibu kikaleta hili. Na Sheikh Al-Fauzani mpaka leo yuko hai, Allah muhifadhi Sheikh wetu. Anasema hivi, ana aqulu al'an, mimi ninasema hivi sasa, haulai alaihim an yatu lana al-akhta. Alisema kwa lugha ya an yajibu lana an yujibu lana al-akhta, yani an yatu lana al-akhta allati akhtaa fiha hadha ar-rajul. Ninasema hivi, hawa wanaodai kwamba kuna huyu ni jamia, hawa ni wajibu juu yao walete makosa ambayo wamekosea mtu huyu. Idha ja'u biha naqashnaha, wakiyaleta tutayajadili.
Waqabilna ma fiha min alhaqi, na tutayakubali yale yaliyokuwa na haki. Waradadna ma fiha min batilin, na tutayarudisha yale yaliyokuwa ndani yake na batil. Hebu leteni makosa yake. Si Sheikh Al-Fauzani yuko hai, mpelekeni kwamba alikuwa asema hivi, afanya hivi, afanya hivi. Amma mujarradu al-ittihamati wal aqwali hadha ma huwa min sha'ni al-haq, ama mujarradi wa watu kutuhumu na maneno matupu, hii si katika jambo la watu wa haki. Watu wanaofuata haki hawana tabia hiyo, eti kwa sababu umeudhiwa na Kasim Mafuta basi wewe ndio uanze kuwatukana wanawachuoni bila haki. Hili jambo halitawezekana. Haya, mimi nina maswali hapa sasa. Baada ya haya yote niliyosoma kwa haraka haraka, na maswali mtapenda muyaandike, alafu mtakwenda kuyajibu kesho, mtaniletea majibu. Swali la kwanza, kwa mujibu wa fatawa za maulamaa hawa watano, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani na Al-Abbad, je, nakuuliza wewe, je, umefahamu kwamba itikadi ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi, hao wanaambiwa ni waanzilishi wa Salafia Jadid, itikadi yao ni nzuri iliyo sahihi? A, ni itikadi nzuri iliyo sahihi. B, ni itikadi iliyopinda. Chagua mmoja katika majibu mawili. Sio kwa ninavyokuuliza, ninavyouliza, ninavyotaka mimi au unavyofikiria wewe, kwa mujibu wa fatwa nilizozitaja na kuzisoma. Je, hawa mashekhe kwa mujibu wa fatwa za kina Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad ni watu wenye itikadi nzuri iliyo sahihi? B, ni watu wenye itikadi mbaya iliyopinda? Moja katika haya mawili ujibu. Swali la pili tena, kwa mujibu wa maneno ya mudiri wa Ansari Sunna Salim Barahiani dhidi ya mashekhe hawa tuliowataja, Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, je, umefahamu kutoka kwenye maneno yake kwamba mashekhe hawa itikadi zao ni nzuri tena sahihi? Hiyo ni A. B, ni mbaya iliyopinda. Swali la tatu, kwa mujibu wa fatawa za maulamaa hawa watano tuliowataja, Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani na Al-Abbad, je, umefahamu kwamba manhaji ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ni manhaji ya salafu salih iliyonyooka? A. B, ni manhaji ya usalafi mpya iliyopinda? Manhaji yao iko sawa au ni manhaji iliyopinda? Kwa mujibu wa hawa na wachuoni watano. Swali la nne, kwa mujibu wa maneno ya Mdiru Salim Barahiani dhidi ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi, je, umefahamu kwamba mashekhe hawa itikadi yao au manhaji yao ni manhaji ya salaf salih iliyonyooka au ni manhaji ya usalafi mpya, uhizbi salafi iliyopinda? Tayari hapo. Swali la tano, kwa mujibu wa fatawa za hawa maulamaa watano, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, Al-Abbad, je, umefahamu kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali wameanzisha pote lao? Jibu kwa ndio au hapana. Jibu kwa ndio au hapana. Jibu hivyo. Kama jibu lako ni ndio, tafadhali onyesha kwenye maneno yao, tuonyeshe maneno haya wanaochuoni kwamba hapa wamesema hawa wameanzisha pote jipya. Onyesha. Huu ni mtihani wa darasa la 4, lakini kuna watu watafeli. Yaani kiwango chake kama darasa la 4 hivi. Lakini ukimuuliza maswali haya yote Barahiani anafeli. Mzomba umemkalia chuki, anawachukia watu wa haki.
Kwa ile haki inamfanya ajibu makosa. Na kama jibu lako hapana, sasa hebu elezea ni wapi unadhani alipoutoa uongo huu bwana Salim Barahiani, na kwa nini ameleta tuhuma hizi kwao? Taja sababu kuu mbili. Mimi nauliza nyinyi, si kwenye darasa hapa, mbona mwandiki? Kama jibu ndiyo, onyesha pale Ibn Baz aliposema hivi, au pale Albani aliposema hivi, au Ibn Uthaymeen aliposema hivi, Al-Fauzani naye Al-Abadi, onyesha. Kama hapana, sasa elezea ni wapi unadhani alipoutoa uongo huu bwana Salim Barahiani Mdiru, na kwa nini ameleta tuhuma hizi kwao? Taja sababu kuu mbili. Swali la sita, pale Mdiru Ansari aliposema kwenye kitabu chake hiki ukurasa wa 48, wanawachuoni waliligutukia kundi hili siku nyingi mara baada ya kuzuka kwake na wakawa imara kwa kulifanyia radi. Swali A, je, alikuwa anawakusudia wanawachuoni gani? Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, Al-Abadi. Na kama ni hao, onyesha ni sehemu gani walikosema maneno hayo, onyesha. Swali la ngapi? Swali la sita hilo. Swali la saba, ulipozisoma kauli za maulamaa hawa watano, Ibn Baz, na wataja kila mara ili akili yako ipate ku Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan na Al-Abbad, ulipozisoma fatwa zao, je, umefahamu kwamba wametuhusia nini kutoka kwa mashekhe hawa, yani Sheikh Muhammad Amani Al-Jami na Sheikh Rabi bin Hadi Al-Madkhali? A, tufaidike kupitia durusi zao, kaseti zao na vitabu vyao, au hapana? Kama jibu lako ni hapana, onyesha ni mahali gani. Kama jibu lako ni ndio, je, unadhani wanawachuoni hawa watakuwa wametufanyia khiana kwa kutuelekeza kuwafuata na kusoma kwa watu waliopinda? Maana turuhusie sisi tufuate tupate faida kutoka kwao. Je, wanatuhusia tusome na kufuata itikadi za watu waliopinda? Swali la nane, kwa kauli hizi za Salim Abdurrahim Barahiani, umefahamu anatuhusia nini kuhusu hawa mashekhe? Je, anatuhusia tufaidike kupitia durusi zao, vitabu vyao, au hapana? Kama jibu lako ndiyo, kuonyesha ni mahali gani kwenye maneno yake. Kama jibu lako hapana, je, unadhani Mdiru Salim Barahiani anatupendelea kheri kuliko wanawachuoni wa ahli sunna kina Ibn Baz na kina Albani na wengineo? Swali la tisa, bila shaka umefahamu na kuelewa kwamba kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen juu ya Sheikh Rabi' al-Madkhali kwamba iko katika upande na njia ya salaf na sio hizbu salaf kama walivyosema maulama wengine wa ahli sunna, na kwamba Sheikh Rabi' iko katika njia ya salaf salih na sio hizbu salaf. Je, katika ile fatwa yake na maelezo yake katika sharhi yake kwenye Matn al-Arba'in an-Nawawiyya alipotaja hizbu salaf, alikuwa anawakusudia kina nani? Sisi tushasoma kwamba anamtakaza Sheikh Rabi kwamba huyu hayuko katika hizbu salaf. Sasa je, yeye katika kule kwenye 40 an-Nawawiyya alikuwa anaikusudia hizbu salaf kina nani? Mmenielewa? Kwamba Ibn Uthaymeen kasema katika Matn al-Arba'in an-Nawawiyya kwamba kuna hizbu salaf, kazi yao kuwatoa watu red card. Tayib, sasa Sheikh Rabi ndo huyu hapa yuko mbele Ibn Uthaymeen, anasema nataka watu wote sasa wale ambao hawajui wajue kwamba huyu Sheikh Rabi yuko katika janibi salafiyya, ani tariqa salaf, madhhab salaf, walastu a'ni bisalafiyya hizbun au hizban yudadu almuslimin. Mfano maneno kama hayo, rahimahullahu ta'ala. Sasa kama ikiwa amemkanushia yeye katika hili kwamba yeye hayumo katika hiyo hizbu salaf, na sisi tuwakubali hawa mashekhe, mwatuambia sisi ndio hizbu salafi kwa sababu Ibn Uthaymeen mwenyewe anasema hayumo, si katika hao. Sasa atakuwa amemkusudia nani? Na kama amemkusudia Sheikh Rabi, mwasemaje kuhusu maneno yake haya?
Tuliyoyasoma, je, ni kweli maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen? Mwataka tuthibitishe kwa njia ipi? Labda tuambieni tu, mimi nitaleta uthibitisho wa njia hiyo. Je, tukileta uthibitisho wa sauti yake azungumza hivyo kuhusu Sheikh Rabii kwamba hayumo katika Hizbu Salaf, mko tayari? Mko tayari kuacha yale mlionayo na mkarudi katika usawa na mkaomba radhi? Subutu Barahiyani ombe radhi. Nyinyi hamjui mtu. Ha? Sasa sisi tutakachokifanya, yale maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akiweka taaliki yake kwenye muhadhara wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na akazungumza maneno haya, utatolewa kwenye YouTube, utawekwa sauti yake pale. Alafu sisi tutapata majibu kutoka kwenu kama ni miaka miwili. Maana kitabu hiki tunasikia kimeandikwa miaka mitatu. Basi. Sasa tutawapa miaka minne, miaka mitano, mtujibu. Lakini mkae kimya, mjipange, mjibu. Wewe Barahiyani na wafuasi wako walio nyuma yako na wale wanaowashwawashwa kutoka kumtetea na mtu asiyemjua. Kuna watu wako nyuma huko wanazungumza, wanazunguka zunguka nyuma yake. Tuwapa fursa pia na nyinyi. Kama huyu mwanzilishi huyu hayumo, sio katika hiyo hizbu inaitwa Hizbu Salafi, si yeye huyu. Nyinyi hii mmeitoa wapi? Mmenielewa? Mfano mimi nasema labda hapa nisema kuna mtu hapa bwana mwizi kweli kweli, mwizi huyo, nimesema tu kwa ujumla, si mtu mzuri huyo, kimwachia tu atakuibia. Atoka mmoja anamwambia yule pale amemkusudia mtu fulani, alafu ikasadifu yule mtu fulani. Sasa yule anayetuhumiwa akaja mbele yangu, huyu mtu mwadilifu sana, hata ukimpa kitu hawezi kukichukua nini kitu chako atakitunza, si mwizi huyu. Mimi nikamtakasa huyu, bado wewe utamtuhumu huyu kwamba mimi nimemwambia mwizi. Huu ni mfano tu wa watoto wadogo, yani wacheza cheza hivi mtaani, ili wapate kuelewa zaidi. Kweli utaendelea kuambia bwana shekhe amesema yule mwizi yule, itakuwa ni sawa hivyo? Sasa hapo kuna mambo mawili. Kwanza, umemzulia uongo huyu msemaji huyu, utakuwa umemzulia uongo kwa kumsemea lile ambalo hakulisema na kuielekeza mahali maneno yake mahali ambapo hakukusudia. Pili, utakuwa umemzulia uongo na kumtuhumu yule mwingine ambaye wewe umeelekeza maneno yale kwake, na hiyo ni tabia ya watu wa shari. Sasa mimi katika swali hili nataka mjibu, ni wapi Sheikh Ibn Uthaymeen katika maneno haya alimkusudia Sheikh Rabi au Sheikh Muhammad Aman al-Jami? Ni wapi? Kwa sababu tayari kashatolewa katika hili. Haya, ikatajwa kwamba kuna swali la watu kutoana katika manhaji na nini. Katika nukta hii nikaa nimeingiza katikati. Sisi anasema Barahiyani katika maelezo yake kwamba sisi tabia yetu ni kutaka kuwaingiza watu, kuwatoa watu katika usalafi kwa sababu ya mambo ya ikhtilafu. Mfano kupinga wanachama kwenye taasisi yake, ha? Tumepinga taratibu za wanachama, mambo ambayo yana ikhtilafu. Akataja mambo ambayo anasema yana ikhtilafu, ha? Suala la kupiga picha, suala la kuwasema vibaya watawala. Ngoja nisimzulie, sababu mimi mwenyewe nakataza kuwazulia watu uongo sasa hivi hapa, alafu nimzulie mtu wa watu bure kabisa maneno ambayo hajayasema, itakuwa sio vizuri, sio? Wapi kitabu? Anasema katika alama za salafia au sifa kuu za ujadida, kulazimisha kwamba Ibn Sina amekufa kafiri, hukumu ya nashidi ambazo hazina ala za mziki ndani yake, hukumu ya kumkosoa mtawala dhalim hadharani na kutoka nje ya toa yake. Haya maneno yana asili ya kwake, ndio maana anasema hivi. Kufanya ghuluu, kuchupa mipaka katika kuwatukuza mashehe wao. Hoja zao kubwa ni shekhe kanena. Walipokuwa fedhuli jamaa. Sasa Haya mambo ya khilafu, lakini sisi tumeyashikilia tukawatoa watu katika njia ya usalafi. Hapa panahitaji siku nzima kueleza, siku nzima mimi nizungumze tu kuhusu mambo haya. Hizi siku mbili ni kidogo sana, lakini nitazungumza kwa uchache sana baada ya kumaliza haya maswali yangu inshallah. Sasa yeye akataja kwamba katika alama pia za salafia jadida, naendana na hili swali la 9 hili, kwamba sisi tunawatoa watu katika njia ya haki, njia ya usalafi, na kuingiza kwenye uhizbi na bid'a. Lakini Salim Barahiani amesahau kwamba suala kutoana kwenye sunna na kuingizana kwenye bid'a, makundi yote wanalifanya jambo hili, kwa sababu sisi hata masufi pia watuingiza katika bid'a, mashia wanatuingiza katika upotevu, sawa. Na yeye pia ametuingiza sisi katika upotevu kwa sababu tulikuwa tunapingana na utaratibu wake mbaya wa uwanachama kwenye taasisi yake. Tulikuwa hatukubali, kuna baadhi ya vitu tunaona kwamba viko sawa sawa. Yeye akaandika barua ndefu, niko nayo huko nyuma, kaipeleka kwenye vyombo vya dola huko, akatushtakia mpaka Abu Hashim ametaja, sio mwenyewe ajua kibarua iko. Lakini kila anayemtaja kwamba hawa wameanzisha madhehebu mapya, wameanzisha madhehebu mapya kwa kukataa nidhamu ya uwanachama kwenye taasisi. Kina Bonti wote wametajwa huko kwamba hawa wameleta madhehebu mapya hapa mchini. Nini? Kwa sababu wanapinga wana. Kwa hiyo akatutoa sisi pia katika ile njia ya sunna, akatutoa. Sasa swala la mtoano kwanza kalianza yeye, akatutoa sisi, na ndio maana akaandika mabarua kwenye matawi, kwenye majimbo, kila mahali. Haturuhusiwi sisi kuzungumza kwenye misikiti yake, kwa sababu sisi tumekuja na madhehebu mapya. Wallahi maneno haya yameandika kwa mkono wake kwamba sisi tumeanzisha madhehebu mengine mapya. Yapi? Sasa sisi hatulazimishi lazima tuwe na yeye, lakini tuambie kosa liko wapi? Haya, twende mbele. Swali la 10. Swali hili ni maalumu sasa kwa mdiru Salim Barahiani. Nitamuuliza vipengele kadhaa tu virahisi tu. Unasema nini kuhusu kauli nilizozinukuu kutoka kwa maulama Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad? Ni za kweli au hapana? Kubali au kataa kwa hoja. Kubali au kataa kwa hoja, kwamba hizo kauli nilizozitaja zote feki hizo, kwa hoja, lakini sio maneno matupu ya kuwafurahisha wafuasi wako. Isiwe hivyo. Ukisema si sahihi, tuelekeze sisi, tukupe ushahidi gani ili ukubali. Tutakufanyia utaratibu huo, maana sauti zao zimejaa kwenye vitabu, zimeandikwa, na vile vile zile sauti bado walizozungumza, kama ni sauti, sauti bado zipo, na watu wamefanya kazi kubwa, wamezitia katika hii mitandao ya kijamii na katika sehemu mbalimbali kwenye YouTube ziko. Sasa labda uwezi kusearch huko kwenye YouTube, tukutafutie. Jambo jingine, kama kauli hizi ni sahihi, kwa nini wewe unapingana na kauli hizi za wanawachuoni na unawasemea maneno tofauti na walivyosema? Kwa nini? Au wataka kusema kuna nasikhi na mansukh, almutaqaddimu walmutaakhir? Thibitisha kwa hoja na dalili. Na kama ni sahihi, je, unawapa udhuru gani hawa mashekhe? Hawa mashekhe watano niliwataja, au kwa ufupi unawaweka kwenye fungu gani? Kwa sababu wao ndio waliotuhusia tushikamane na mashekhe hawa. Sasa tayari mashekhe wameingia mahali siko, bila shaka wamekosea, wakina Albani, wakina Ibn Baz wana makosa katika hili, wametuhusia vibaya sisi vijana kwamba turejee kwao na mengineyo. Sasa wewe unawapa udhuru gani kina Ibn Baz? Ilikuwa hawajui, wamefichwa fichwa, au ilikuwaje? Swali hili ni maalumu kwa mdiru markaz kuu.
Mimi namsubiri ajibu. Kama atajibu kielimu tutakwenda naye pamoja insha Allah. Lakini akileta maneno yake ya kinyaa tutajua namna gani ya kuamiliana naye kama tulivyotangaza hapo kabla. Hii nukta imeisha. Katika mambo yaliyozungumza kwa uongo ni pale alipodai kwamba katika kipindi cha vita vya Ghuba, yani nakusudia bidhabti kile kitendo cha Saddam Hussein kuvamia Kuwait. Hapa nyuso nyingi hapa nikizitazama, watu wengi walikuwa bado hawajazaliwa, wengine washazaliwa lakini walikuwa bado wadogo sana, hata skuli au madrasa hawajapelekwa kwa sababu ni mwaka 90. Mwaka 90, tukizungumza habari ya mwaka 90, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8 1990. Tarehe 2 mwezi wa 8 1990 ni jambo la miaka 31 iliyopita. Na hata wale ambao walikuwa washazaliwa walikuwa vitoto vya ramba makamasi, wengi, sio wote, na wengine watu wazima hapa wanalikumbuka jambo hili, wanalikumbuka kwamba Saddam Hussein aliivamia Kuwait, akaiteka, akaikalia, watu wake na wanajeshi wake wakafanya uharibifu katika nchi ya watu, wakabaka wanawake, wakaua watu, wakapora maduka ya dhahabu, wakapora kila mahali. Sasa anasema kwenye kipindi hiki Sheikh Muhammad Aman al-Jami alianzisha kundi lenye mwelekeo wa usalafi mpya. Anasema hivi, jamaa iliyoongozwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na likasimama kundi hilo, msimamo ulikuwa dhidi ya maulama na mashekhe wale waliokanusha kuingia majeshi ya kigeni, waliosema juu ya uharamu wa kuingia majeshi hayo. Hii nukta ya kwanza ameitaja. Nukta ya pili akamzulia Sheikh Muhammad Aman al-Jami kuwa aliishinikiza serikali na kuishajiisha serikali ya Saudi Arabia iwatie nguvuni mashehe wote waliokuwa kinyume na yeye. Pia amelitaja jambo hili katika ukurasa wa 11. Hapa huyu Barahiani ni mtu mzima, kama sijakosea amezaliwa mwaka 57, 1957, 67, 77, 87, tayari kashafika miaka 30. Mpaka mwaka 90 ana miaka karibu 33, ni kijana barobaro kabisa, tayari ana akili zake. Sasa mimi sijui kwa nini tukio kama hili, na tayari kishakwenda Arabuni, yani Saudia kusoma Jamiatul Imam. Sikumbuki kwamba alikuwa alishakwenda kufanya kazi kule kwa mara nyingine, maanake alikwenda pia kufanya kazi kule Saudia. Sijajua kwamba alikuwa ni tayari au bado, ataeleza yeye mwenyewe. Lakini ilikuwa ni mtu tayari ana akili zake timamu, ni mtu mzima. Lakini sijui kwa nini haya matukio anayazungumza kinyume nyume, anayafinyanga finyanga, sijui kwa maslahi ya nani. Na uzuri historia, hata ile historia ya mwaka 100 Hijiria au mwaka 100 au 1000 miladia mathalan, historia huwa zinaandikwa na zinabaki kwa maslahi ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo hata wewe uliyezaliwa mwaka huo wa 90, siku hiyo aliyovamia Saddam Hussein, unaweza ukalisoma tukio hili ukalifahamu. Sasa huyu mtu aliyefanya kwamba amefanya utafiti, lakini kikweli kwamba kama nilivyosema kitabu chake hakikujengwa katika misingi ya utafiti. Lau kama mimi ndio nawa msahihishaji bila kumjua kwamba huyu ni Salim Abdurrahim Barahiani, napewa tu kwamba kitabu hiki kipitie, mpe, toa maksi hapa 1% ngapi kwenye 100, akipata 5 kapata nyingi, 5, kwa mujibu wa muundo wa kitabu alivyokijenga. Kama nilivyotangulia kusema, kitabu chake kinafanana zaidi na kijarida cha udaku kuliko kuwa ni kitabu kilichojengwa katika utafiti wa kiilmu. Kuna watu wengine wanasema sasa ndani kuna aya, kuna hadithi, utasemaje udaku? Kwani mtu sasa kuandika hizo aya?
Mtu akaika aya mahali sipake, akaika hadithi mahali sipake, maneno sasa atakuwa ameandika tu. Kwa hiyo ina maana sasa itakuwaje? Si vitabu hivi vya Kishia vya nani, vyote vimejaa mambo kama haya. Huyo soma tafsiri la Ayyash wewe ukaona balaa leo, lakini Qur'an, tafsiri ya Qur'ani ipi? Sasa ni vile anavyofikiria yeye. Sasa mimi nataka kueleza kwa ufupi ili mpate sura. Mwaka 1990 vikosi vya jeshi la Iraki chini ya utawala wa Saddam Hussein kwa maksudi waliamua kuivamia nchi ya Kuwait kwa madai mbalimbali ya kisiasa waliodai. Na kipindi hicho Saddam alipoivamia Kuwait, tayari alikuwa na minong'ono na baadhi ya maneno ya kwamba safari yake hiyo inaendelea mpaka mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Kutokana na hali ya kiudugu na ujirani mwema walioishi nao kati ya Saudi Arabia na Kuwait, wale kina Al-Sabah na Al-Saud, watawala wa Saudi Arabia wakalitafakari kwa kina jambo hili na wakatazama nguvu ya Saddam Hussein, na wanajua karibuni tu Saddam Hussein ametoka kwenye vita na Mwirani. Wakati huu alikuwa akipewa silaha nzito nzito na Marekani, kwa alikuwa na masilaha mazito kabisa, maskadi na nini. Nchi nyingi za Kiarabu walikuwa hawana silaha hizo. Sasa wao wakitafakari, wakiangalia nguvu yao hailingani na nguvu ya Saddam Hussein, na wala hawajui nyuma yao kuna nani. Manake vita ni hadaa, anaweza kuchokoza mtu, lakini kuna watu kama elfu wako nyuma yake. Sasa jambo limeshatokea haraka, wakaona kwamba sisi tupambane na hali hii ili kuwahami ndugu zetu na sisi wenyewe. Lakini njia tunayoifanya, tunaweza kutumia rasilimali yetu, mali yetu tulionayo katika kuwapiga hawa. Na nini ya kufanya ni kukodisha majeshi kutoka Marekani na Uingereza, akodishwe Mwamerika na Mwingereza ili kumtoa Saddam Hussein Kuwait. Kwa kuwa wale wanasema wenyewe kwamba wanafuata utawala wa kisheria na maulama ndio muongozo wao, na serikali imeunda hay'at kibari ulama, imeundwa hay'a maalum kwa ya kibaru ulama, kwamba hawa ndio watakuwa watoaji wa fatwa katika mambo mbalimbali yanayohusu nchi, mambo ya kidini na mafungamano mbalimbali ya watu katika upande wa sheria ya dini. Kwa hiyo wakapeleka mswada wao ule kwa majlisi ya maulama, jamani, tutazameni jambo hili. Je, yafaa sisi kwa pesa zetu kukodisha jeshi la Marekani pamoja na Uingereza na silaha zao na wanajeshi wao na wataalamu wao, na sisi tukishirikiana nao wenyewe na wanajeshi wetu, ili tumtoe Saddam Hussein kule Kuwaiti? Swali hili likapelekwa kwa wanawachuoni, Hay'at Kibarul Ulama ikiongozwa na Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Wanawachuoni wakalidurusu jambo hili kwa kina kabisa, wakafikiria, wakatafakari, wakatoka na kauli ya kwamba jambo hilo lafaa. Serikali ingeamua ingefanya tu, lakini kwa heshima ya kuwaheshimu wale maulama na kutaka kufuata misingi ya dini, wakawataka ushauri na kutaka fatwa. Serikali ikapewa fatwa na wanawachuoni kwamba jambo hilo lafaa. Haikupita white paper, watu wakapitishwa mtaani huko kwamba mjaze tu, tuwaite au tusiwaite, kwamba ni jambo la kidemokrasi, kwamba wananchi washauriwe, sijui bunge na nini. Wao hawakuwa na utaratibu huo. Sasa jambo limewekwa kwenye kibaru ulama, haia ya kibaru alulama, likapitishwa jambo hili. Baadhi ya wanawachuoni waliona tofauti. Mmoja ni Sheikh Al-Albani, yeye haiko pale Saudia wakati huo. Sheikh Al-Albani wakati huo yuko Jordan, tayari yuko Sham. Yeye aliona tofauti katika jambo hili, lakini pale ndani palikuwa na watu katika wanaharakati. Kama hapa Tanzania kuna wanaharakati, wao hupinga kila kitu kinachoitwa Marekani, kila kitu kinachoitwa Uingereza, kila kitu kinachoitwa mzungu, hasa kutoka magharibi. Lakini mzungu huyo huyo akiwa toka Russia au ni Mchina mathalan, amekuja Mchina, si mzungu, Mchina au Mjapani, au ataangalia wao watamkubali.
Lakini ni yale maneno tu ya kijujue kiharakati, waongo, kwa sababu wakipata fursa ya kwenda huko Marekani huenda hawarudi, wanakwenda kutarazak lukmatul aish, tonge, maneno tu. Sasa wale wanaharakati wakaanza kuleta fujo. Sasa Barahiyani amewataja mashehe wengine hapo, shekhe anamkusudia Safarul Hawali na Salmanul Auda. Safarul Hawali ni mkubwa kwa Barahiyani mwaka mmoja. Salmanul Auda ni makamu ya Barahiyani. Kama nitakosea ataniambia. Salmanul Auda amezaliwa mwaka 1956. Salmanul Auda amezaliwa 1957. Salmanul Auda amezaliwa 1957. Safarul Hawali amezaliwa 1956. Mwaka 90 aliyemkubwa katika hawa ana miaka 34 na mdogo katika hawa ana miaka 33. Elimu haiangalii umri. Pengine walikuwa na elimu kubwa, lakini hawa vijana hawakuona haya wala hawakujenga heshima kwa maulama. Wakatoka wakaanza kufanya mihadhara ya kashfa dhidi ya maulama. Walifanya mihadhara ya kashfa, sio vile anavyosema Sheikh Al-Albani kwamba hili jambo nataka kutazamwa kadha wa kadha, ikawa na rai tofauti. Wao wakafanya mihadhara ya kashfa. Safarul Hawali alifanya muhadhara wake akauita jina fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Baadaye ukatoka kitabu chaitwa Wa'du Kissinger. Wa'du Kissinger. Kissinger alikuwa ni mwanadiplomasia mkubwa wa Marekani. Sasa kuna maneno akayazungumza akaita kwamba ni Wa'du Kissinger. Kissinger. Safarul Hawali huyo. Salman al-Auda akafanya muhadhara akaita waqafat ma imami dari al-hijra. Katika muhadhara ule akasema hivi leo kuna katika nchi za Kiislamu vitengo vingi, tena vitengo hivyo vimepewa majukumu ya kutoa fatwa. Anasema lakini hakuna kilichobakia katika mambo ya dini isipokuwa kutangaza kuingia mwezi wa Ramadhani na kutoka kwake. Yani ni watu hawasilihi kukaa pale kuwakilisha Waislamu katika maneno yake aliyozungumza. Na alipokuwa akihojiwa akafafanua, alipokuwa akihojiwa katika gazeti la Imarat ambalo linaitwa Al-Islah, gazeti nambari 223 kwenye ukurasa wa 11, akizungumzia matukio haya ya Ghuba, asema matukio ambayo yametokea katika Ghuba hayakuzidisha ile kutufunulia pazia la maradhi yaliyojificha ambayo Waislamu walikuwa wakiyalalamikia. Na matukio haya yamesisitiza juu ya kwamba wao hawako katika kiwango cha kuyaelekea matukio kama haya au mashekhe hao. Na pia matukio yametufunulia pia kutokuwepo mahali sahihi pa marejeo ya kielimu. Sisi hatuna marejeo sahihi ya kielimu. Yani hakuona haya kwamba pale kuna Ibn Baz, pale kuna Al-Fauzan, pale kuna Al-Luhaidan, pale kuna fulani Abdurrazzaq Afif. Yeye hakuona haya kwamba sisi hatuna marji sahihi ya kielimu. Haya aliyazungumza Safar al-Hawali. Yeye alizungumza muhadhara inaitwa Kashful Ghumma min ulamai al-umma. Pia ikaja kwa jina Haqaiqu hawla azmati al-Khalij, ambayo sasa ikaja kitabu cha Wa'd Kissinger. Alafu isitoshe bwana, wakaunda kamati lajnatu difai ala al-huquqi shar'iyya, wakatengeneza majopo la wanawachuoni fulani hivi kwamba ili jopo ilikuwa ni maalum kuipinga haia ya kibari ulama. Pakatokea fujo pale. Sasa baadhi ya wanawachuoni wakaona mbona hawa vijana wanavuka mpaka, wanawatukana hivi, wanazungumza hivi wanawachuoni, kwani kibaya gani walichokisema? Maanake wale kila safari wanasema huu bwana, hii bwana, huku ni kutawaliwa, si kutaka msaada, ndio tushatawaliwa na Marekani sisi. Wakaita ni ihtilali, huu ni uvamizi.
Ikawa maneno yao, na wakawateka vijana wengi ambao walikuwa bado wanasoma kule, wanafunzi na baadhi ya mashehe wakatekwa na Safarul Hawali na Salmanul Auda, kwamba sisi tumevamiwa, Wamarekani wamekutuvamia. Ndio haya maneno huku mitaani kwamba Saudi Arabia yalindwa na Mayahudi na Wamarekani mpaka Maka. Sasa mtu akienda pale Maka akimwona askari wa Saudi Arabia amevaa makombati yake, pistol kwa hapa, anasema Marekani wale. Mpaka leo kuna watu wanafikira hizo kwamba Al-Kaaba yalindwa na nani? Na Wamarekani. Ni maneno ya Safarul Hawali na Salmanul Auda. Walifanya propaganda kubwa sana, lakini ilikuwa ikisapotiwa propaganda hii na kuenezwa na Al-Ikhwanul Muslimun kupitia magazeti yao Al-Islahi, Al-Mujtama, Ad-Da'wa, Al-Bayan, As-Sunna. Nitakuja kueleza hizi habari kwa nini walisimama msimamo huu. Sasa Sheikh Muhammad Aman al-Jami anasema ni wajibu kuwatetea maulama, akasimama akaanza kuwaradi wale. Hili ndio kosa lake, na kwa sababu ni mtu mgeni ajnabi, ametoka Ethiopia, akaanza kuwaradi watu wana wa Kisuudi kindaki ndaki vindaki ndaki, wakaanza kumshambulia yeye, shakhsia yake, shambulia kweli kweli. Kisha Sheikh Rabia akaona na yeye akasimama upande wake na wengineo kwamba hawa wanachokifanya sasa ni kitu kibaya. Lakini isitoshe Hayat Kibari Ulama katika mkutano wao wa 40 uliofanyika Riyadh katika kipindi cha Dhulqaada, tarehe 10 Dhulqaada 1413 Hijiria mpaka Dhulqaada 19 1413, wakakaa wakaandika barua. Barua mimi niko nayo hapa kwa sababu yapatikana. Ulipata vipi? Ukifuatilia, ukishakuwa na utafiti katika mambo, vitu vyepesi tu. Sasa sijajua mwenzangu huyo aliyeandika kitabu hiki kwa miaka mitatu alishindwa kuitafuta barua hii mpaka akamzulia Sheikh Muhammad Aman al-Jami au vipi? Hii ni barua imeandikwa kutoka Darul Ifta Al-Amanatu Al-Amma li Hay'at Kibari Al-Ulama namba 951 mkwaju 2 ya tarehe 3 mwezi wa 4 1414 na 14. Naam. Barua hii kutoka kwa Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz kwenda kwa sahibu as-Sumuwi al-Malaki al-Amir al-Mukarram Naif ibn Abdul Aziz, waziri dakhilia, wakati huo alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Barua hii ukiisoma utaona Sheikh Ibn Baz ndiye aliyeandika kwamba hawa vijana wamevuka mpaka. Kwa hiyo basi tutakwambia waziri wa mambo ya ndani, hawa watu kwanza wazuiliwe kufanya mihadhara yao, kawataja kwa majina kabisa, Safar ibn Abdurrahman al-Hawali wa Salman ibn Fahd al-Auda, wazuiliwe kufanya mihadhara na darasa. Kadhalika waitwe waombe radhi, na kikatajwa hasa kitabu ile kinachoitwa Wadu Kizinjar cha nani? Safarul Hawali, kwamba ni kitabu kibaya kiovu. Sasa hebu tazama mashekhe hawa, au Sheikh Ibn Baz huyu amwelekeza moja kwa moja Safar, amwelekeza moja kwa moja nani? Salman al-Auda, kwamba walichokifanya ni kitu kibaya, kwa hiyo hawa wazuiliwe. Yeye asema Muhammad Aman al-Jami akashajiisha serikali ya Saudi Arabia iwatie nguvuni. Amekufanya nini? Wapi? Lete maneno yake, sisi tunataka maneno yake tusikizishe. Aliposemaje? La taftari ala an-nasi al-kadhib inna alladhina yaftaruna al-kadhiba la yuflihun. Usizue uongo kuwazulia watu bwana, kwa sababu wale wanaowazulia uongo watu hawawezi kufaulu. Sasa turudi katika hali hii. Kuna watu mpaka leo wanaona kwamba kitendo kilichofanywa na serikali ya Saudi Arabia ni kitendo cha batili. Wameita Marekani bwana kuwapiga Waislamu wenzao. Sasa mimi nauliza swali, wewe nyumbani kwako hapo Mikanjuni au mbugani huko mbugani huko au Magomeni Majengo au uko hapa maeneo ya Mti Mkavu, umekuja umevamiwa na kikosi cha nani?
Wanajitaja watoto wa Ibilisi. Vijana wa Kiislamu wamekuja na marungu na mapanga, wamekuvamia nyumbani usiku wa saa 8. Jirani yako ni bwana John, kijana baa hapo jirani, John au Samuel au Paulo. Lakini wajua Paulo ana bunduki, ana musbak. Ushavamiwa, mlango umevunjwa, wamwita umwite, waomba msaada, sio? Huyu si kafiri? Na vijana Ibilisi Waislamu hawa, mbona waomba msaada kwa kafiri awaje wapige wa vijana wa Kiislamu? Kwa nini? Sasa huu ni mfano nawapa kwa wale watu wa kawaida tu wajue tu kwamba kuna vitu gani kinachoendelea. Sasa Saudi Arabia wanawachuoni wakalifikiria jambo hili kwamba hawa waje kwa mikataba, watafanya jambo hili, wataondoka. Sasa wale watakuja kuharibu, watakufanya hivi, maadili, watu wataritadi. Kuna watu wamefanya research baada ya tukio lile. Kwanza lengo kuu ilikuwa ni kuzuia Saddam asifanye uharibifu ndani ya Kuwait. Saddam nyinyi mmuona ni Muislamu kwa sababu wakati mwingine alikuwa akipiga ile makombora ya Scud. Sisi tuna akili. Mimi nishamaliza shule darasa la 7. Apiga makombora yale, alafu alikuwa anatuma anasema Allahu Akbar. Kuna mwingine tu Hamza, mwingine sijui aitwa nani, hapa majina ya Kiislamu. Watu wakawa wanashajiika kwamba Saddam yuko katika haki. Lakini mbona mumfikirii kwamba Saddam huyu mwenye maguvu haya, mbona amuonea Muislamu mwenzie? Huyu Mkuwaiti dhaifu kamfanya nini? Kama ana mabavu si angemvamia Myahudi kule akamtoa kule Palestina kwenye Masjid al-Aqsa? Mnanielewa? Lakini kuna Waislamu wengi kwa sababu zile chuki zilizopandikizwa na magazeti ya Sauti ya Umma wakati ule, kwa sababu wakati vita vya Irani na Iraki ilikuwa magazeti ya Sauti ya Umma yakija, kwa yakipandikiza chuki dhidi ya Saudi Arabia. Sasa watu wana chuki zao tayari, shabebeshwa, wakawa wanamuunga mkono Saddam bila ya kuona kwamba huyu Saddam amuonea Muislamu mwenzake Mkuwaiti kwa dhulma na uadui. Walichofanya majirani yao ni msaada kwa ndugu zao. Wao hawawezi, lakini wana pesa, wakakodisha majeshi wakawapiga. Lengo kuu likapatikana, Saddam alitoka Saddam alikimbia, akarudi zake Iraq, Baghdad, akaenda kujificha ndani ya pipa. Ikarudi nchi gani? Kuwait, katika hali yake ya ushwari kidogo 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 mpaka ikawa hivi leo ilivyokuwa. Ripoti inayoelezwa na baadhi ya watafiti katika mambo wanasema wakati wale askari, baadhi ya askari wa Kimarekani walioingia Saudi Arabia, askari zaidi ya 600 walisilimu na hakuna hata Muislamu mmoja aliyertadi. Sasa ihtilali hiyo iko wapi? Kina Safarul Hawali nyinyi wakawa wametahayari. Sasa wametahayari, ni amjui mtu anapotahayari nyinyi, na watu wakawazodoa. Haya, si mlisema nyinyi fasatadhkuruna ma aqulu lakum, yako wapi? Tungemwacha Saddam Hussein, si angekuja mpaka huku kwetu akawatoa wake zetu kwenye majumba yetu? Ni sawa hivyo? Mbona nyinyi mliwaruhusu wale fisi, na fatwa zenu zimerekodiwa, mmewaruhusu fisi Algeria wakaombe msaada Vatican kwa Papa Paulo John wa pili, Papa John Paulo wa pili, mkaombe msaada. Nyinyi si ndio mlioruhusu Waislamu wa Bosnia Herzegovina wakaombe msaada katika nchi za Kiyahudi na nchi za kikafiri dhidi ya makafiri waliokuwa wakiwaua? Nyinyi si ndio mlioruhusu watu wa Chechnya na watu wa Afghanistan wape msaada na Marekani kwa ajili ya kumtoa Mrasha? Mbona jambo la Saudi Arabia linapokuja nyinyi mnakuwa na chuki? Ikawa maswali yako namna hawana majibu mpaka hii leo, hawana jibu lililonyooka hivi. Qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Lakini sasa sababu kubwa ni malezi ya kihizbia waliolelewa. Lakini sasa sababu kubwa ni malezi ya kihizbia waliolelewa. Mwaka 1966 na Ikhwan Muslimin, nitarudi nyuma kidogo, wakati serikali ya Misri mwaka 1954, 53, 54, baada ya kuwa washapata uhuru Misri kutoka kwa Mwingereza, wakaja utawala sasa watu wale wa raia wachagua rais wao.
Mara sitaki kueleza historia kwa urefu, nikirejea kwenye historia mtaona. Akaingia Gamal Abdel Nasser akawa rais. Palifanyika jaribio la mapinduzi la kumpindua Gamal, wanamuita Jamal Abdel Nasser mwaka 1954. Jaribio lile lilifeli. Omar Tilmisani alikuwa ndio murshidu wa Ikhwan Muslimin. Alipopekuliwa nyumbani kwake akakutwa ana ghala la silaha, lakini watu wasema nilikuwa amebambikiwa tu na hivi, si kweli. Lakini kiongozi wa Ikhwan al-Muslimin ndio murshidul a'la, hicho ndio cheo kikubwa kabisa, kama vile khalifa wa Waislamu. Kwa ilikuwa ni yeye. Sasa yule bwana akakamatwa yeye na wengine wote waliotuhumiwa akiwemo Sayyid Qutb kwamba wao walikusudia kuipindua serikali ya Gamal Abdel Nasser. Wakakaa jela zaidi ya miaka 10. Ile kamata kamata ikawafanya wengine wakimbie nchi. Mwaka 1966 Sayyid Qutb na wenzake 6, Allah wasamehe makosa yao, walihukumiwa kunyongwa mpaka kufa, na kweli wakanyongwa wakafa. Wengine wakakimbia. Mdogo wake alikimbilia Jidda akiitwa Muhammad Qutb, akawa yuko Jidda. Na maikhwani wengi wakatawanyika, kina Isamu al-Attar akakimbilia Sham, na Abdul Fattah Abu Ghudda wakawa wako Sham. Maikhwani muslimun wa kule Sham wakagawanyika makundi mawili. Kundi ambayo inafuata msimamo wa Hasan al-Banna, yani ile ikhwani ambayo ni Bannaiya, taifa ya Bannaiya. Hawa ni masufi wakiongozwa na Zahid al-Kauthari. Na msimamo mwingine ni msimamo wa Qutb, Sayyid Qutb, ambao ni msimamo wa takfir. Msimamo wa takfir. Kundi hili lilikuwa liko katika miji ya Halab, wenyewe wanaita Alapo, Alapo City. Alapo. Na wengine walikuwa Hama, walikuwepo kule. Sasa katika waliokuwepo kule Halab na kundi lile la Sayyid Qutb walikuwepo Muhammad Surur Zain al-Abidin. Muhammad Sururi bin Naif Zain al-Abidin, yeye alikuwa yuko Sham katika sehemu za Halab. Huyu akawa amebeba fikra za Sayyid Qutb. Hawa walikuwa na Isamu Attar, na wale masufi walikuwa na Abdul Fattah Abu Ghudda. Abdul Fattah Abu Ghudda ndiye waliyekuwa naye. Yeye alikuwa ndio mwakilishi wa Hasan al-Banna na tarika ya Ikhwan al-Muslimin kule Sham, sehemu za Dimashq, kwa tarika ya kisufi, kwa sababu maikhwani masufi pia wamo wengi tu kama hao kina Abdul Fattah Abu Ghudda na Hasan al-Banna mwenyewe, kwa sababu Hasan al-Banna ni msufi wa tarika ya Shadhilia, tarika ya Shadhilia. Sayyid Qutb wafuasi wake nikawa kina Isamu al-Attar, lakini kwenye kundi hili ndio yametoka makundi mengi ya takfiri. Kuna watu wajiita salafia jihadia, salafia kitalia, sijui Al-Qaida, sijui makundi yote yametoka hapo kwenye fikra za nani? Za Sayyid Qutb. Unanielewa? Kwa sababu bendera ya takfiri katika asri hii imeshikwa na Sayyid Qutb kupitia vitabu vyake, na hilo ni kwa ushuhuda wanawachuoni wa kiikhwan akiwemo Dr. Yusuf Al-Qaradawi kwenye kitabu chake Aulawiyat wal-Harakati al-Islamiyya fi al-Marhalati al-Qadima. Mimi niko nacho kitabu siku nyingi sana kitabu hiki tangu mwaka 97. Anaeleza mule kwamba fikra Sayyid Qutb kupitia vitabu vyake ndiye anaeneza fikra za takfiri. Na ni kweli ukisoma fi Adwa'u fi Dhilal al-Quran limadha a'damuni, kitabu hatari kabisa, na vitabu vyake vingine. Kwa hiyo Muhammad Sururi Zain al-Abidin yeye akabeba fikra za Sayyid Qutb, na katika YouTube ukimfungua Sayyid anasema wazi, mimi nimekulia katika malezi ya Ikhwan na hakuna jambo gumu kama kuuacha uikhwan. Kwa kauli yake Muhammad Sururi Zain al-Abidin, hakuna anayemzulia. Bwana huyu akatoka kule katika nchi yao miaka ya 69 hivi mwishoni, akaingia Saudia akiwa ni mwalimu wa hisabu katika shule za sekondari, akawa amepangiwa sehemu za Gasim, akawa ni mwalimu asomesha. Lakini mara akaanzisha harakati za da'wa, Akaanzisha jumuiya ya mambo ya kheri, ya kutoa misaada, kusaidia mayatima, kuchimba visima, kufanya hivi, akalifanya hilo. Lakini ikawa anawakusanya vijana wanakwenda huko nje ya mji huko, anawajaza fikra, anawajaza fikra. Akafanya kazi hiyo, na katika watu waliomwafiki haraka haraka alikuwa ni Salmanul Auda na Safarul Hawali na Aidul Qarni. Akaondoka akaenda Kuwait. Alipofika kule akaendeleza harakati za Ikhwan Muslimin akishirikiana na bwana mmoja akiitwa Sayyid Eid. Huyu Sayyid Eid huyu ni katika watu au viongozi wakubwa wa Ikhwan Muslimin, na aliwahi kufungwa jela moja, gereza moja na Sayyid Qutb huko Misri. Baada ya muda kidogo akatofautiana na Sayyid Eid, akaanzisha kundi lake Muhammad Surur akishirikiana na Sheikh Hassan Ayub na Ghazi Tauba, na wote hao ni wanachama wa Ikhwan. Akakaa pale nani Muhammad Surur Zain al-Abidin akahamia London, akaenda Uingereza kwa kushirikiana na bwana mmoja akiitwa Abu Anas Muhammad al-Abda na baadhi ya vijana wa Kisaudia ambao walikuwa kule, wakaanzisha taasisi ya Al-Muntada al-Islami. Taasisi ya Al-Muntada al-Islami, taasisi ya Al-Muntada al-Islami ambayo makao makuu yako London. Na kupitia taasisi hii wakawa wanatoa magazeti. Moja ni hili hapa, kuna magazeti mengi haya yao inaitwa Majallatul Bayan. Hili ni gazeti la mwaka 94. Vijarida hivi kuna vingi pale maktaba kwangu. 94 kila mwezi walikuwa wakitoa, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Sasa wakawa watoa majalla hizi na ile Majallatu Sunna, maneno yake tutakuja kuyaona huko mbeleni insha Allah. Kama wakati utakuwepo tutakuja kuona insha Allah. Lakini alhasili wakawa wameanzisha taasisi ya mambo ya kheri, ya misaada, kujenga misikiti, kuchimba visima, vituo vya mayatima, kujenga mashukuli ya Kiislamu, kuwapa mishahara walimu na kuwa kafala ya maduat, koshko zile. Lakini bosi ni Muhammad Surur Zain al-Abidin, muikhwani mrengo wa Sayyid Qutb, alafu akawa ana fikra zake mustaqil ambazo kwenye Al-Ajib al-Mufid hapo chini Sheikh Al-Fauzani katika fatawa zake hizi kwenye kitabu hiki wanafunzi wengi wako nacho, ameulizwa sana kuhusu huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin humu ndani nani. Sasa huyu bwana baada ya kuanzisha taasisi hiyo ikafika Kenya, ikawa iko Nairobi Kenya. Kutokana na usuhuba walionao sasa bwana Salim Barahiani na Abubakari Abdu Abu Hamza, namtaja hapa, yule alikuwa ndiyo mandugu yule, atajua mwenyewe cheo chake, lakini alikuwa yuko Al-Muntada. Akaiunganisha Al-Muntada Tanzania na Barahiani akawa ni mwajiriwa rasmi wa taasisi hiyo ya Al-Muntada Al-Islami na wakala wao hapa nchini. Hao kina Koja wanajua, Koja Jerumani, watu wote wajua wanaofahamu, na wamejenga misikiti kadhaa humu, Maboza wapi wamejenga misikiti, na walikuwa wakileta hivi vijarida vya Al-Bayan na Majallatu Sunna. Lakini huyo jamaa ni takfir quh. Sasa siku moja Sheikh Muhammad Nasiruddin aliulizwa kuhusu kundi liitwalo Sururia. Na kitabu hapa, hiki kitabu kiitwa Al-As'ilatu Shamia, hiki Al-As'ilatu Shamia ukurasa wa 40 mpaka 42, nikinunua siku nyingi sana wakati niko Saudia mimi. Viko vingi. Wanafunzi wake, mmoja katika wanafunzi wake amezikusanya fatwa za Sheikh Al-Albani alizozitoa Sham, alizozitoa Qatar, alizozitoa Yaman, alizozitoa wapi. Sasa hizi ni za watu wa Sham. Aliulizwa Sheikh kuhusu hawa Sururia ni kina nani? Mbona tuwatajwa tajwa sisi Sururia Sururia? Akasema hivi, as-sururiyun hum atba'u Muhammad Surur wa hum munazzamun wa hum min khilali ta'amulihim ara annahum sufiyatun asriyatun. Mpo. Akaendelea asema, wa nasihati li haulai alla yahdhuru jalasatihim. Sururiyun ni wafuasi wa Muhammad Surur, na wao ni wenye kuwekea nidhamu maalumu na kupitia miamala kuamiliana nao mimi Mimi nimewaona hawa ni masufi wa zama hizi. Mimi nasaha zangu kwa hao vijana wasihudhurie kwao. Haya ni maelezo anayataja Sheikh Al-Albani na Barahiani anayajua haya, lakini akawa niko pamoja nao na ajue yule ni mtu takfiri, ana mafikra machafu ya kukufurisha watu kwa sababu yuko katika mrengo wa Sayyid Qutb. Na ndio maana sifanyi uchochezi. Kipindi kimepita hapa katika ukanda huu palikuwa pana vuguvugu la mambo ya takfiri. Hao kina Budirogo, wa vijana wa Amboni, Mapangoni huku wapi. Barahiani hajawahi kutoa hata nusu karatasi ya kuzikemea fikra zile. Alikaa kimya mpaka tukasema mzee kwa hai au kafa, mbona tumsikii? Kimya. Waliosimama kupambana na fikra za takfiri ni maduati wa da'wa salafia, kwamba hizi ni fikra chafu. Na ilikuwa vijana wengi vioni wapi washabebwa na fikra hizi. Yeye yuko kimya. Tabishana mimi na yeye, nasema haifai mtu kujifunga mabomu na kujilipua. Yafaa. Mbona Dr. Qaradawi kasema yafaa? Yeye atetea. Yeye atetea kwa sauti zake ziko. Mimi nabishana naye katika hili. Si kwamba nabishana hivi kwa hivi, asema mimi najibu kwenye mihadhara yake, mimi kwenye makala zangu. 2007, 2008, waliokuwepo wakati ule wanalifahamu jambo hili. Kakaa kimya. Sasa hapa katikati mambo yanakwenda na korogeka, bali vijana waliomzunguka yeye, kuna mmoja ni mwalimu wake alikuwa akimfundisha Kifaransa, Allah mrehemu amsamehe huyo kijana, lakini watu washatakhalas naye, alikuwa naye katika watu wa fikra hizi. Sasa mpaka watu wako wa karibu wewe, lakini kusema wengine walimu wanakuja kufundisha watoto wa Kiislamu katika hao, tukuite wewe ni mtu wa aina gani? Lakini hapa leo uje watu wameshatulia, watu wanasoma, dawa inakwenda mbele, wewe misikiti yako imekushinda, eti waje ni upi usalafia jadida? Yani wewe mtu vipi? Una matatizo gani wewe? Msongo wa mawazo, sio? Ana matatizo. Ndio maana nasema wakati mwingine mtu unazungumza unakuwa unapata jazba fulani hivi kwa sababu ya vitendo vya kipumbavu vya kijinga anavyovifanya. Sasa hawa ambao ili genge ambalo lilikuwa likishambulia maulama ambao ni wanafunzi na wafuasi wa Muhammad Sururi Zain al-Abidin, wewe umezunguka zunguka na wao wameingia kwenye kundi hilo na wasimama wataka kutupiga bihinjari masmum, sio? La, wallahi hutaweza kufanya hivyo. Sisi tushawajua siku nyingi mnakotoka na mnakoelekea. Huko mnakotoka huko sisi tayari tushafika siku nyingi, tunajua mnakotoka. Barahiani ni Sururi katika mrengo wa Qutbiyun, ndiyo manhaji yake, na ndiyo maana hakuna mahali ataweza kumsema vibaya Sayyid Qutb, na maneno yote yaliyozungumzwa na wanawachuoni kwa Sayyid Qutb yeye haoni kwamba ni matatizo, yeye ameona ni mtu sawa kabisa. Sisi tunaona ni wanawachuoni wanasema huyu si mwanawachuoni, huyu ni mwandishi wa habari, huyu ni malenga, ni fundi wa kuandika kwenye magazeti, lakini si alim. Ni maneno ya wanawachuoni wanasema hivyo. Wewe uje msifie wanawatukana wanawachuoni, wamekataa toba Ibn Sina. Vitu gani sasa? Kwa hiyo akaleta mifumo ambayo haina tamayuz. Wewe ukiwa tablighi utakuwemo, ukiwa takfiri utakwenda. Si ule Bahari mwamjua nyinyi, alikaa hapa kituo cha yatima hapa. Bahari ni takfiri, ni mtu wa takfiri katika watu yani fikra zake ni chafu, lakini ameishi Bariani miaka yote. Atuyuru ala ashkaliha taqa, Waarabu ndivyo wasema hivyo, ndege wa rangi moja siku zote wanaruka pamoja. Wewe unajificha kwa sababu hawa kina safari hawa wanaitwa al-khawarij al-qa'diyya. Al-khawarij al-qa'diyya hawatoki mbele wakadhihirisha misimamo yao, hata ukienda kwenye simu yako ikipekua ukuti, lakini wanaojengea mazingira wale vijana ya kuwachochea, Saudia hivi jihadi, wanazungumza hivyo. Ni watu wabaya kabisa katika makhawarij. Wa ila naambieni, Barahiani ni lini alipambana na makhawarij? Lini? Atahaddakum na atahaddahu. Ni lini alisimama akazungumza kupambana na makhawarij? Lini? Au hawako? Tunaonekana sisi wabaya, tunaonekana sisi watu wa serikali, sisi mapolisi, sisi kadha, kwa sababu tumesimama kubainisha ile haki tunaijua kwamba hii ndiyo haki. Radhiya man radhiya wa ghadiba man ghadib. Sasa umri kama huu uliofika hapa, Kuna maimamu hawakufika umri huu, hawakufika. Wakina Sibawayh wamekufa na miaka 32. Wakina Imam Hafidh al-Hakami miaka 34, 35. Al-Imam an-Nawawi miaka 45. Sasa sisi tukifa katika kubainisha dini kuna shida gani? Tuna amali gani kubwa ya kufanya sisi zaidi ya kubainisha dini? Tuweni, lakini tutabainishia kwamba nyinyi ni watu shirdhimatun khasia fajira, ni kikosi kibaya kabisa katika mujtama wa Kiislamu, kwa sababu mnafanya tahdhiri katika sunna na mnafanya tahdhiri kwa ulamaa wa haki na kuwaelekeza watu kwenye maulamaa wa batili, kina Sayyid Qutb, Muhammad Sururi, Zaid al-Abidin, kina Safaru al-Hawali na wengine. Na hivi sasa ninavyozungumza, kikundi hiki cha Asururia kina Safaru al-Hawali na wengineo kimezingatiwa ni kikundi cha kigaidi katika nchi za Kiarabu. Ikhwan Muslimun ni kikundi cha kigaidi katika nchi za Kiarabu. Hivi leo maneno haya alikuwa akiyazungumza Sheikh Muhammad Aman al-Jami siku nyingi, walikuwa wakimpinga watu. Sasa Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa anatakiwa aseme fasatadhkuruna ma aqulu lakum ayuha alhizbiyun. Na kweli watu wanayakumbuka aliyosema, na lao wangefanyia kazi maneno yake, na watu wakasimama katika mustawa daula kuwapiga vita wale zile fikra zao, hizi fitna zote zisingetokea. Sasa basi, vijana wengi waliokwenda kusoma nchi za Kiarabu wakati ule, wakati Muhammad Sururi na watu wake wanafanya shati zao, wanapitisha chini huku, bado baadhi ya mashekhe walikuwa hawajatafatani katika jambo lile na yale wanayofanya, kwa sababu walikuwa wanajificha. Vijana wengi walikwenda kwenye jamiat walikuja na fikra zile, wengi illa man rahimahullah, na wengi wao hawajafahamu dawa salafia kiukweli hasa. Ndio sasa bana, mbona kama fujo hivi, mimi sielewi. Na wengine bado mtu akwambia wasoma naye Jamia Islamia, sema mimi nikimuona yule Shabadi yule akinipitia mbele nitampiga mtama mimi yule, simpendi yule. Wallahi wa billahi, kwa kumsikia mtu asema maneno na ni mwanafunzi wa Jamia Islamia, lakini amejazwa fikra, alishwa, avishwa, asomeshwa bure, lakini bado watukana wale aweza kusifia Sudani. Sudani si mchezo bwana. Wamefanyaje Sudani? Vidume wale, vidume jamani. Sudani hapa irizi za sokoni, irizi ukonda ngamiani pale ukanunua. Nani anabisha? Nani anabisha hapa? Sasa utaisifiaje daula ina adriha na kubur tasawuf, huku kuiponda daula ya Ahli Sunna wal Jamaa kwa sababu tu ina makosa fulani na makosa fulani, kwa sababu ya fikra za kikhawarij, fikra za kiikhwan. Ukoko umewajaa kwenye akili zenu. Ittaqullah ayuha alhizbiyun, muogopeni Mola wenu bwana. Sasa Barahiani kwa kuwa yeye amekwenda kwenye maslaki hiyo, akawa anapiga vita na kuwapiga vita mashekhe wa sunna. Kwa mfano nitakupeni mfano mmoja, alafu leo niwe nimemaliza. Nakumbuka mwaka 2001 au 2002, hii tarehe yake sijaihifadhi, lakini mimi nishakwenda Yaman, nimerudi. Nilikuwa mudiri pale kwa Barahiani katika kitengo cha Al-Faruq, Mahdi Al-Faruq Al-I'dadi. Baada ya kuondoka kijana mmoja, shekhe mmoja alisoma jamia pale Kisauni, anaitwa nani? Mzanzibari, yuko Zanzibar, anaitwa nani? Mwembamba hivi. Kuna wanafunzi wapo hapo wanamjua. Alikuwepo pale. Sasa alipoondoka yule, mimi nikakaa nafasi yake. Palifanyika daura au semina, kongamano pale barabara 19. Mimi ikawa msimamo wangu, sitaki kuchukuliwa kwa moving camera, sitaki video. Huo ndio msimamo wangu niliomili nao. Barahiani mudiri nafasi yake na yeye alipo ataka kamera kwa kila kitu, moving camera. Mimi sitaki. Kwa nikitaka kufanya muhadhara, ondoeni makamera yenu mahususi, ondoa makamera, sitaki. Ndio maana mpaka leo huwezi kuona picha yangu. Sasa hivi wanapoweka katika YouTube, mara nyingi katika YouTube watamweka pale Abdallah Humeid Kasim Mafuta, waweka picha mtu mwingine sunnani, wallahu aalam. Wengine wasema ni Fadhil Mchinji wa Moshi, lakini wamweka yule wasema mimi. Ittaqullaha ayuha alhizbiyun, ittaqullaha ayuha alhizbiyun. Mimi sio picha yangu ile, huwezi kupata picha yangu kirahisi. Sawa?
Kwa hiyo unafanya tadilisi, unaweka picha pale mtu mwingine. Yeye fungueni katika YouTube utaona baadhi ya mihadhara Barahiyani, Kasim Mafuta kuna picha. Si picha yangu, muogopeni Mola wenu. Sasa mimi nilikuwa sitaki yale mambo ya moving camera. Jambo lile kumbe linawakera kweli kweli kina Koja. Koja Jerumani na wenzake. Si ndio hivyo? Yuko hapa. Kwa nini anamkhalifu Mdiru? Mdiru, kwa nini anamkhalifu Mdiru? Yaani imekuwa Mdiru kama sijui kitu gani sijui. Sitaki. Barahiyani akafanya muhadhara. Mimi niko na al-akhi Abu Zakaria hadahu Allah, tulikuwa tuko pamoja pale tusomesha. Hatutaki picha sisi. Basi swaja pale kuna mmoja kaona watu wa Mukbili leo nachapwa leo. Nini? Ndani uko picha huko. Barahiyani anasaga saga kabisa, anasaga. Unajua kusaga? Anawakandia wale wanaochuoni kama vile takataka. Kwa sababu tu wameharamisha picha. Kwamba ni watu wenye watu duni kabisa, hawaelewi dunia na kile kivuli tu bwana. Sasa si swala khilafu. Mbona wewe ulazimisha lazima mimi nifanye na mimi sitaki? Kwa hiyo shida ikawa hapo. Shida katika suala la picha limekuja hapo kwamba yeye alazimisha lazima alete hoja zako. Siku moja akatoa hoja, angalia, mwasema picha haifai. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa picha na Jibril, akaambiwa hadhihi zawjatuka fi dunya wa fil akhirah. Maneno kama hayo kwamba Jibril amekuja akamwambia Mtume, amonyesha picha Bibi Aisha, huyu ndiyo mke wako duniani na akhira. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari. Nikasema huyu kasoma kweli huyu. Nilimwambia na nilizungumza Moshi katika muhadhara, tujalie wewe ni daktari, daktari mkubwa na hiki kitoto kidogo cha nasari. Angalia hapo alipojibu hoja, mtasikia vipi. Kitoto kidogo cha nasari chasoma chekechea. Sasa kitoto cha nasari chamwambia daktari, wewe wasema kwamba hii picha ilitona Jibrili, picha ya Bibi Aisha akimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa daktari, picha hii ilipigwa studio gani? Jibrili kaitoa wapi, kwenye studio ya wapi? Alafu wale wanaosema kwamba picha ni haramu, wasema haramu kwa nani? Daktari akanywea akaanguka chini. Kwani na kwani nimesema hivyo? Kwa sababu sisi tunasema kwamba kiumbe, wewe mwanadamu huruhusiwi kusawiri, na ukisawiri utaamrishwa, utakalifishwa siku ya kiyama ukipuzia roho ulichokisawiri. Sasa kama ni Jibrili amekuja na picha Bibi Aisha, ametoka nayo wapi? Si kwa Allah. Sasa ni haramu kwa Allah picha. Sasa si utafeli hapo. Picha toka kwa Allah. Sisi tunazungumza mimi na wewe, ndio huu ndio ushahidi wako. Sasa nilipomwambia vile akajibu vipi? Eti angalia huyo alipokuwa atengeneza mjadala fake. Eti daktari wa wapi huyo? Jibu hoja kwanza, picha hii kaitengeneza nani? Kwa hiyo mambo ya khilafu ilikuja kama hivyo, yeye ataka ile kutaka kulazimisha mambo kwamba watu wote wawe na msimamo wa Mdiru. Hayo sio msimamo wa Mdiru. Mdiru huyu ni nabii kama Kadiani anayedai utume wa urongo, au Mdiru huyu ni nani huyu? Basi akazungumza maneno yake kejeli. Kwa hiyo anaandika mpaka leo, wanapinga picha photography na ile ya video. Tumwache mtu. In adhkuruhu wa adhkuru ujarahu wa bujarahu. Maneno yake ni mengi sana. Siku moja akamtuma mtu mmoja, sasa hivi sitaki kumtaja, naona hali yake imekuwa dhaifu kidogo, maskini. Akamtuma, nenda Pongwe kapige picha kwenye mafeni. Sisi hatujui, tumekuwa pale msikitini tunasoma, wanafunzi washatoka masjidi pale, sio kula chakula, yeye akaja kapiga picha feni chwa. Ile mafeni yana picha ya dolphin. Samaki inaitwa dolphin. Haya mafeni yana picha ya dolphin. Kisha akapelekewa Barahiyani. Kesho kumbe ilikuwa na muhadhara kuhusu picha. Taibu ndani ya msikiti wao wana picha. Picha inayozungumziwa ni ile yenye macho. Wewe hujui hilo. Sisi tukasema hayo tusifute, hatukuona. Alafu mtu halaumii kwa kile ambacho akiona. Ungekuwa na idara ya msikiti wangeona haya.
Atakakulazimisha lazima idara. Wewe una idara ya habari, waandishi wa habari, kitabu umekiandika kama kimeandikwa mwaka 1980, miaka 41 iliyopita. Hiki kitabu kilivyoandikwa na kupangiliwa, afadhali ya kitabu cha Sheikh Abdallah Saleh Farsy, ile chapa yake kaandika miaka hiyo, yaani utasema hayupo kwenye hii dunia, ovyo ovyo kabisa. Sasa hiyo idara ya habari yako iko wapi? Hizi Arabic font pia huwezi kuandika ovyo ovyo, sivyo? Balaa tu. Sasa mbona wewe una idara nzima uandiki maneno sawa sawa? Hiki kitabu cha mwaka gani bwana? Kibaya. Kibaya kweli kweli. Chatisha. Sasa turudini katika kufunga muhadhara wetu. Hizi fikra zilizokuja kuwatukana na kuwatusu wanawachuoni hazikuja fujatan na sudfatan kama wanavyosema watu, kwa ghafla tu. Ni fikra zimepandikizwa kutoka nyuma fulani hivi, ni jambo limekuja kutoka huko na huko. Huyu mtu ni mtu anajenga watu kwenye fikra fulani, lakini hivi sasa alivyo, jambo la dini na dawa lishamshinda. Na lau ingekuwa dawa inamtegemea yeye hapa nchini na sehemu nyingine, kwamba yeye ndio awalee watu na awafundishe watu, basi siku nyingi dawa hii ingekuwa imekufilia mbali, hakuna cha sunna wala hakuna cha salafia wala chochote, kwa sababu wao wanachoangalia ni mashule yao na mazahanati yao na namna gani watakula hela, watagombana vipi, kwenda mahakamani, na hivi. Wewe ni mjasiriamali dhalim, ukishirikiana naye tu atakupiga tu. Sasa kuna mambo mengine yako mahakamani sitaki kuyazungumza kwa sasa hivi, lakini ni mtu mmoja wa ajabu kabisa, ukimzungumza mtaona wadhulumiwa. Kesho inshallah nitakuja kuisoma hii barua iliyoandikwa na vijana wa msikiti wa Mafuta Street Moshi, iliandikwa mwaka tarehe 18 mwezi wa pili 2009, ambao yeye amewataja hapa kwenye kitabu kwamba ndio waliopora msikiti na sisi watu wa Pongwe pia. Nitakuja kuisoma hii makala baadhi ya sehemu wakati tukimchambua Barahiani mwandishi wa kitabu. Mtaona namna mtu huyu alivyo. Lakini nendeni mkumkijua katika hizi barua hizi alipowapeleka mahakamani kule mahakama kuu Moshi, hawa watu aliowaita wavamizi ambao wametoa pesa zao kutoka mifukoni mwao, akaitaka mahakama ikishawahukumu alafu watoe riba, walipe na riba ya 7% kwa viwango vya mabenki kwa wakati ule. Shekhe waomba riba ya 7%, itakufaa nini riba wewe? Mimi nawashangaa sana nyinyi. Shehe, wajua shehe ni shehe gani huyu? Shehe adai riba na saini zake ziko, na haya yamepatikana kwenye makabrasha yake yeye mwenyewe, apeleka kesi mahakamani, adai riba ya 7%. Shekhe wadai riba, umuogope Mola wako, utakula riba. Dirhamu riba yaakuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lam ashaddu 'inda Allahi min 36 zania. Mtume swalla salam asema dirhamu moja tu ya riba anayokula mtu na hali ya kuwa anaijua kwamba hii ni dirhamu ya riba ni mbaya zaidi mbele ya Allah kuliko kuzini mara 36. Shekhe wadai riba kwenye msikiti, watu waliojenga wenyewe kwa nguvu zao, wawadhulumu tu hivi hivi kwa sababu eti wameandikisha kwa jina lako na pesa wamekutilia kwenye akaunti na wamekutajia akaunti ya pesa tulikutilia ni hii hapa, tumekupa milioni 41 wewe. Leo unakuja kuwaita wavamizi, wanapora misikiti, watu Allahu Akbar. Acheni ujinga, mtakwenda kuulizwa. Wallahi haya ni mambo mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kuna mmoja anasema wajua sisi tushamjua yeye kwamba yeye ni si mtu mzuri, lakini wajua sasa umri wake pale alipofika, karibuni pengine karibuni hivi, yaani wanaona karibuni atakufa. Sasa wewe ukiwa unaishi na watu waliokuzunguka wanakusubiri, yatarabasuna bika raibal manun, ima hao ni watu wabaya sana au wewe ni mtu mbaya sana, kwamba tutarajia huyu mzee atakufa lini, turekebishe mambo. Ukishaona hali iko namna hiyo, hata watoto wako, huyu baba hafi tu, ujue wewe una manyang'au nyumbani kwako, wewe si baba au wao si watoto. Sasa haya yote yamejitokeza na yapo kwa sababu ya afali zake. Ndio maana mimi nikasema huyu mtu naona safari hii andaye milioni 500.
Kwa sababu alishaniandikia barua mimi nimlipe milioni 200 kwa sababu maneno kama haya. Maneno kama haya. Lakini mimi sitarudi nyuma, nitasema. Kwa sababu yeye ameamua kuwachafua maulama na yeye si kitu. Basi tutasema yale yake tunayojua. Sasa mtu anaona, shehe aonewa, adhulumiwa, simama upande wake, tetea kwamba riba yafaa, alifanya vile kwa dharura, alifanya sijui hivi, kamtetee, alafu ukimaliza shauri yako. Lakini sisi tunasema huyu ndio shekhe wenu alivyo. Dhalikum shaykhukum, dhalikum shaykhukum, huyo ndio shekhe wenu. Allah atuhifadhi sisi na wao, atuongoze sisi na wao kwenye haki. Kwa hiyo inshallah kesho tutakuja kuendelea katika majalisi nyinginezo. Kuna watu wameomba hapo, kuna maswali haya, maswali tupe kwa maandishi yapo kwenye imerekodiwa huko. Maswali 10, 9 yenu, 1 na Barahiyani. Mnijibu. Nataka majibu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.